Kikosi cha timu ya wananchi na izungumzia Yanga wameshakwisha kuweza kurejea jijini Dar es Salaam. Walikuwa kule jijini Mwanza tunafahamu, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup walicheza na waliibuka na ushindi dhidi yao na Mbao, na sasa kikosi kimerejea kambini, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, na kikosi kinaendelea na maandalizi na kujiandaa na michezo mingine iliyopo mbele yao, na mchezo uliopo mbele yao ni dhidi yao na Mbeya City. Kama ratiba itakuwa iko vizuri, ndio mchezo ambao unafuata na ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wachezaji wamezungumza kwa namna ambavyo pia maendeleo yao kwa hivi sasa, lakini pia kwa namna ambavyo wanajiona ndani ya kikosi cha Yanga, wakiwa wachezaji wapya ambao waliweza kuweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili, akiwemo Bwana Chico Ushindi ambaye kwa mujibu wa kocha, kuna taarifa zake hapa nitakufahamisha kuhusiana na Chico Ushindi. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza au ni mgeni umeanza kutufuatilia, basi umechagua sehemu sahihi. Hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali. Kifupi, sasa hivi kwenye kikosi cha Yanga mambo yako vizuri, mambo yako safi, ushindani uliopo na motisha ni kubwa sana. Kila mchezaji unamwona kwamba yuko na furaha, kila mchezaji unamwona kwamba anapambana anapokuwepo uwanjani. Kama umesha subscribe, nimekuambia big up sana kwako, ila kama bado nakukumbusha uweze kufanya hivyo. Chico Ushindi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Yanga, na kwa mujibu wa taarifa kutokea katika kikosi hicho zinasema kwamba kocha kama anahitaji kuweza kumpa muda zaidi Chico Ushindi kuweza kuonyesha kile ambacho yupo nacho, na anaamini kwamba anahitaji kuweza kupewa muda wa siku kama 30 hivi, mwezi mmoja, na mara baada ya hapo anaamini kwamba ataingia kwenye kikosi moja kwa moja na atakuwa miongoni mwa wachezaji wa zuri na ataonyesha kiwango kubwa kwa mujibu wa kocha wa kikosi cha Yanga, kile ambacho ameweza kuweza kukieleza na kukiweka wazi. Lakini pia Chico mwenyewe amezungumza anajionaje katika kikosi cha Yanga kwa hivi sasa, lakini pia ushindani uliopo katika kikosi hicho, na kocha anasema kwamba atakuwa akimpatia dakika 20 mpaka 25 taratibu taratibu, na kwa sababu hakuwa akicheza akipata nafasi ya kucheza alipotoka, kwa hiyo anahitaji kuwa fit kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye mfumo moja kwa moja. Chico Ushindi mwenyewe labda kwenye mazungumzo yake yeye umsikie anasemaje kuwepo katika kikosi hicho cha timu ya wananchi.
Bon, ile message tawapatia, match ilikuwa vizuri sana, tunakombana tunashinda ile game. Hapa tutakombana tena juu ya kuwina ma game itakuja mbele. Yes.
Unaionaje Tanzania na unaionaje Yanga?
Tanzania iko vizuri sana na Yanga iko vizuri sana na wapenda wa supporter bote wa Yanga, banapenda timu yao sana. Yes.
Competition ya kupata nafasi, number in the team, unaionaje?
Bon, fasi iko inalomba kutumika nguvu juu ya kupata nafasi na kucheza. Yes.
Mchezaji gani unamkubali sana Yanga?
Katoto.
Feitoto.
Yes, na captain.
Na Kapteni Bakari Mwamnyeto.
Yes.
Kwa nini?
Banawapenda sana, wanacheza vizuri. Ninawapenda bote bali baje wanacheza vizuri sana. Yes.
Nikushukuru sana. Ongea kidogo pia na wananchi, wana Yanga hapa.
Bon, wana Yanga wapenda bote.
Asante sana.
Asante.
Sawa, mambo mengi yanaendelea kama ilivyo kawaida, ila maandalizi ya Yanga sasa hivi wanajiandaa na mchezo dhidi yao na Mbeya City. Kama ratiba itaenda vile ambavyo inatakiwa, ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga ndio vinara kwa sasa hivi, wanaongoza msimamo wa ligi na wanasema kwamba maandalizi yako vizuri. Kikosi kipo kambini, benchi la ufundi linaendelea kuweza kufanya kazi yake, na taarifa ni kwamba wachezaji wapo kwenye motisha ya hali ya juu kwa mujibu wa ripoti kutoka katika kambi ya Yanga kule Avich, na pia mwalimu ameendelea kuweza kuwapa mbinu mpya Jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kukabiliana na wapinzani wao. Una mtazamo gani? Una maoni gani? Na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Baadaye tena.
City ya tarehe 5 mwezi unaokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naam, huyo ni Hassan Bumbuli, tumemsikia kwa uzuri kweli kweli baada ya kutinga hatua ya 16 bora kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbao FC. Anuari, nikianza kwako, mchezo umeutazama, pengine kipi ambacho umekiona cha tofauti zaidi katika jicho lako kwa namna mchezo ulivyoutazama kwa timu zote mbili?
Cha tofauti ni uwezo mzuri wa Mayele kuweza kufunga.
Ndio. Ndio.
Jamani pocha, wala no doubt jamani mfungaji. Na Yanga nadhani katika usajili bora katika misimu hii ya karibuni mitatu minne, Fiston Mayele mpaka sasa unaweza kumweka katika kundi la, kwa sababu alikuwa Makambo, alipoondoka kukawa kuna mshike mshike mwingi, lakini Mayele amekuja kusuuza na kufanya ile kazi ambayo striker yoyote anatakiwa kuifanya.
Ya kuja hapa washambuliaji, ndio.
Lakini game kwa ujumla sijaona Yanga iko katika ubora mzuri. Walikuwa sawa, wana possess mpira, square pass nyingi, walikuwa wako slow, hasa when transition. Morocco hakuwa katika ubora kidogo. Faridi unamuona ana fight, lakini wachezaji wengi leo sidhani kama, nadhani ile saikolojia ya mechi kwamba tunacheza na Mbao labda ilikuwa imewafanya wawe down, lakini wamekutana surprise pia ambao wamecheza vizuri sana, walikuwa wanakaba chini, wanakaba juu, pia hata eneo lao la ushambuliaji limetengeneza nafasi, kuna some chance free header kipindi cha kwanza ile. Kuna nafasi nyingine ambayo ilikuwa si nafasi pase, lakini Msheri anataka kuwazawadia goli, vitu kama hivyo ambavyo hutegemei kuviona kama ambao angeweza kuwapa pressure ile Yanga. Lakini kuna dogo mmoja anacheza, anavaa jezi namba 10, anatumia mguu wa kushoto.
Nasri Aziz Bitebo.
Leo alikuwa na mchezo mzuri na nadhani inaweza ikawa ni tiketi kuelekea somewhere kutoka pale alipo.
Naam, Magile, tuanze kwanza na Mbao FC. Pengine package yao ilikuwaje katika mchezo wa leo kwa namna ulivyotazama?
Ya, nafikiri ni ndio maana wanacheza championship. Nafikiri kwenda mbele ukiacha tu Bitebo kuwa na mtu mwingine tena mwenye hatari sana kivile, wengine walikuwa ni kawaida sana kiasi kwamba labda Diki na Bakari. Nafikiri ni aina ya safu ya ushambuliaji ambayo hata Nabi angeamua kumchezesha Baka pamoja na Shaibu, siamini kama angekuwa na shida sana.
Okay.
Yeah, kwa sababu Bakari jinsi kuna muda alivyokuwa na waendo wale washambuliaji wa Mbao, ilikuwa tu easy, rahisi sana kwake. Ya, rahisi sana kwake. Of course unampa credit pia kwa sababu ya uwezo wake. Baada ya hapo Mbao kuna wachezaji tu moja mmoja, labda Shafi fullback wa kushoto, alifanya kazi nzuri dhidi ya Morocco. Kwenye midfield Ruben Aloisi kiasi fulani hivi ulikuwa unamuona physically alikuwa anafika, especially.